My name is Eunice Njeri aka Champe. Nacheza rugby from Pioneer Rugby Academy Gilgil. Mi siwezi wadanganya, hii game imenitoa mbali. Juu nilianza rugby nikiwa grade 4, nikaendelea na kenye ilini motivate, kuna tu siku fulani hapo tulikuwa na game hapo DB, tukacheza tu game safi kabisa. Sa si akatumotivate kabisa. Na si aki nyinyi mshaona coach anaita baba? Mshaona coach baba? Hey, huyu coach wetu, coach anakutreat kama baba yako kabisa kabisa kabisa. Ukiwa na shida hadi home unamwambia. Na mi naona imenisaidia sana juu kama singekuwa nacheza huku nje kuna mambo mingi, labda ningekuwa natumia drugs, ningekuwa mwizi, lakini venye nakuja training inaniepusha na mambo mingi sana. Mie kenye tu naweza waambia, rugby is the best game I have ever seen. Na kulikuwa on a Wednesday. I was in grade 4 at DB Primary School. Tulionanga tu Bush na coaches wengine wamekuja na mayai zingine. Sasa juu tulikuwa tunajua game hata rugby tujaisikia, tukaona hapo mayai. Sasa tuko grade 4 bado tujamachua, tukacheka kwanza. Tukacheka before tukaanza, yani tukaanza tu tukaanza basic. Hiyo siku ilikuwa tag rugby. Tukaanza basic, tukacheza, tukacheza. Ikaenda tu vizuri. Saa kutoka hapo ndo tukaanza kufunzwa funzwa, tukajua, tukajua mpaka sasa nimefika hapa. Afu niambe kutoka grade 4 hadi sasa nimemaliza 9, kitu imenitoa mbali na hope itanipeleka mbali. My first tournament was in Nairobi, Ngong Road at 2024, date 24, and it was a very good game. Tulicheza tu vizuri, ilikuwa tag rugby bado, tukacheza tu vizuri, tukalala huko for 3 days nje ya home, washi vyombo, washi nyumba, umerelax tu, unangoja kucheza, ukule food, mkunywe soda, mdozi. Hivyo usikie your life. Na huko tuko home mnaosha vyombo, mnaenda na bad companies. Sa tukacheza, tukamaliza game, but tukakuwa number 2 juu bado tulikuwa tumeanza kitambo sana. But kitu tu ilituangusha tukiwa dorms, tulikuwa tunaambiangwa respect kila mtu no matter how wanakaa background yao ya home, wewe tu mrespect, mkubali tu venye yako. Juu sasa huwezi sema kila mtu sasa kwa rugby ni rich. Kuna wenye ni rich, kuna wenye bado si poor, kuna sisi wenye kwanza mimi si poor na mimi si rich. Niko tu hapo katikati. Na kama si rugby siwezi wadanganya, ningekuwa poor, poor, sikuli, siogi, silali. But eventually, hey, sema mi ni rich. Naona nacheza rugby. Mi kwanza nikicheza rugby napatanga usingizi aje. Hey, siwezi wadanganya. Nyinyi nawaambia tu chezeni game, it's the sweetest I've ever seen. Success zangu, hey, imagine guys, niko na medal 12 na hiyo ina to bring to 12 trophies. 12 medals and 12 trophies. And mimi kenye huwa mi naweza taka kucheza kwa Kinale, naweza taka kucheza kama Rose. Sijui kama mnamjua Rose. Na kwa Kenya tu, Kenya naweza taka kucheza kama Maureen, anacheza timu ya Lioness. Huko majuu naweza taka kucheza kama Kobe. Hey, Kobe nana ni bambanga, huwa na step. Pia mi huwa najaribu jaribu, but najua kocha akiwa hapa hakuna kitu siwezi, hadi naweza pepea. Haya. Players wa Kinale ni wanare kama shule yenyewe Kinale. Na mi advice tu naweza wapatia nyinyi wenye mjecheza rugby. Chezeni tu. This game itakupeleka mbali, itakupeleka mbali. Kama mimi 2026, imagine nimemaliza grade 9, naenda scholarship Kinale Girls, the best school in Nairobi. Unasikia aje? Advice unaweza wapea, chezeni hii game. Apart from scholarship, itakupea vitu mingi, itakupatia akili, vitu. Na nyinyi wenye mnacheza pia rugby, rule number 1, respect your coach. Hiyo tu, hiyo itakupeleka mbali. Na captains wa respect, teammates wa respect. Yani kuwa mtu una respect kila mtu, yani unaheshimu kila mtu. Na ukifanya hivyo, hakuna kitu itakuwa ngumu kwako kwa rugby. Kama sisi, rule number 1 tunakuanga nayo, respect your coach. Hiyo lazima. Coach wetu naye ni mwingine hapo mzuri, mzuri, the best. Rule number 2, heshimu captains. Cheza tu game imekuleta. Siku ya game kwanza, yani complaints nje ya uwanja. Yani wenye mjecheza rugby, this game is sweet. Mwah. Yangu, si kila mtu anakuanga na goal. Mi goal yangu ya 2026, nataka nipelekwe Kinale, nicheze rugby until nifike nje ya Kenya, tuende Tanzania, East Africa. Naweza nifike tu huko. Na hakuna kitu inawezekana bila Mungu. Pia hapa bila coach Hatuwezi man. Ng'ang'aneni. Players wa Kinale ni wanare kama shule yenyewe Kinale. Na mi advice tu naweza wapatia nyinyi wenye hamjacheza rugby. Chezeni tu. This game itakupeleka mbali, itakupeleka mbali. Kama mimi 2026, imagine nimemaliza grade 9, naenda scholarship Kinale Girls, the best school in Nairobi. Unasikia aje? Advice tu naweza wapea, chezeni hii game. Apart from scholarship, itakupea vitu mingi, itakupatia akili, vitu. Na nyinyi wenye mnacheza pia rugby, rule number one, respect your coach. Hiyo tu, hiyo itakupeleka mbali. Na captains wa respect, teammates wa respect. Yani kuwa mtu una respect kila mtu, yani unaheshimu kila mtu. Na ukifanya hivyo, hakuna kitu itakuwa ngumu kwako kwa rugby. Kama sisi, rule number one tunakuanga nayo, respect your coach. Hiyo lazima. Coach wetu naye ni mwingine hapo mzuri, mzuri, the best. Rule number two, heshimu captains.